Yes, ebana, bado ni mabishano yanaendelea kwenye social media baada ya mchezo wa nusu fainali kombe la Azam Sports Federation Cup baina ya Azam FC dhidi ya Simba Sports Club. Kama tunavyojua, goli la dakika za mwisho ndilo ambao linaendeleza utata kwenye social media, na ofisa habari wa Azam FC Zakaria almaarufu Zaka za Kazi aliweza kuzungumza katika baada ya kumalizika kwa mchezo huo, lakini alizungumza vitu ambavyo pengine baadaye vilikuja kuprove kwamba lile lilikuwa goli halali na kulikuwa hamna shaka yoyote kwenye goli lile, la japo mwanzo alionekana kukataa na kuzungumza vitu vingine vyote. Hebu msikilize mwenyewe Zaka za Kazi, alafu kisha tuje kumsikiliza CEO Barbara Gonzalez na wengine ambao wamezungumzia mchezo huo na goli hilo ambalo alifunga Luis Jose Miquissone.
Sheria inayohusiana na mpira wa kuanza na kuanzishwa tena, kwamba mpira unaoanzishwa tena lazima utulie na lazima uanzishwe kwa mguu. Sasa kama refa hujaona, what if alioanzisha alianzisha kwa mkono? What if alioanzisha alianzisha mpira ukiwa unatembea? Kwa hiyo lazima uwe unaona. Wakianzisha hujaona, rudisha. Umeona ilivyokuwa? Kwa hiyo mimi iko kwenye hiyo tu, kwenye tafsiri hiyo ya sheria namba 8. Lakini ukiacha hiyo, maeneo mengine yote ya mchezo yalikuwa ni makubwa sana, lakini mwisho wa siku huwezi kuchukua kilicho bora kutoka kwa Simba kwa sababu ndio tunajadili hapa hiyo sheria namba 8, lakini wao katika nafasi yao wamecheza vizuri. Yaani wao wamecheza vizuri na wamefunga goli zuri kwa sababu kama timu, kama wachezaji hamtakiwi kumwangalia mwamuzi. Nyinyi fanyeni.
Huyo ni Zaka za Kazi, ofisa habari wa Azam FC akizungumza kuhusiana na hiyo sheria namba 8, lakini pia akiweza kuzungumzia mchezo mzima kwa ujumla. Kama ulivyosikia hapo, ameeleza kiutaalamu kidogo kuhusiana na hiyo sheria namba 8 ambayo ilionekana kuleta utata, lakini mwisho wa siku akakubali kwamba lile ni goli halali na alikuwa halina mushkeli wowote katika kuruhusiwa kwake goli lile kuwa halali na mwamuzi. Lakini pia amewasifu Simba. Nafikiri ndo uungwana michezoni, unakubali kwamba Azam walicheza vizuri, Azam walidefend vizuri, walizuia Simba, lakini dakika za mwishoni walivyopoteza concentration kidogo tu wakaenda kuadhibiwa na klabu ya soka ya Simba. Amekubali Zaka za Kazi, nafikiri umeweza kumsikia hapo mwenyewe akiweza kuzungumzia swala hilo. Lakini CEO wa Simba naye Barbara Gonzalez akazungumza baada ya mchezo kumalizika.
Kushinda kila kombe lazima tushinde. Kikubwa hii ilikuwa warm up ya ile derby tarehe 3. Asanteni.
Maneno mafupi tu ya Barbara Gonzalez asema kikubwa ni kushinda na Simba imejipanga kushinda vikombe vyote, na hii ilikuwa ni warm up ya kuelekea ile dabi ya tarehe 3 dhidi ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo katika baada ya kumalizika kwa hii nusu fainali, sasa kuna dabi tatu za Kariakoo zinakuja. Kwanza ni hiyo dabi ya Julai 3 siku ya Jumamosi inayokuja, lakini ya pili itakuwa ni hiyo fainali kule mkoani Kigoma ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Alafu baada ya hapo tutafungua msimu tena kwa dabi ya Kariakoo katika ile ngao ya hisani, ngao ya jamii, kwa sababu kama tunavyojua mshindi baina ya klabu ya soka ya Simba ama Yanga, mmoja kati yao atatoa kombe la shirikisho. Alafu Simba yuko kwenye nafasi nzuri ya kutoa lile taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, bado alama 3 tu aweze kutawazwa kuwa bingwa. Kwa hiyo sasa unaonaje ugumu, yani ugumu upo kwa Yanga kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo either Simba akichukua makombe yote mawili basi watakutana, kwa sababu Yanga ana uwezekano wa kumaliza nafasi ya pili, lakini endapo Yanga atachukua kombe na Simba pia akachukua kombe, uwezekano wa kukutana katika ngao ya hisani bado ni mkubwa katika ufunguzi wa ligi kuu msimu wa 2021 2022. Kwa hiyo dabi za Kariakoo zinakithiri na zitaendelea kukithiri baada ya msimu huu, na msimu ujao pia tutaanza kuiona dabi ya Kariakoo mapema tu ikiwa ni ufunguzi wa msimu. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kimemalizika, lakini kama nilivyokuambia hapo mwanzo, social media imetawala vitu vingi sana, kila mmoja akijaribu kuweza kuandika kile ambacho anakiona ni sahihi baada ya mchezo huo baina ya Simba na Azam kumalizika. Nikapitia kwenye page za Instagram za baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao kuna baadhi ambao walikuwa wanaona pengine sio goli halali, lakini pia kuna ambao ni maarufu wamekuwa wakipost kitu wanafuatiliwa. Nikampitia Jimmy Kindoki ambaye yeye naye alikuja na posti yake. Kwenye posti ya Jimmy ameandika, naona kuna mdau kanitumia VAR. Jamani, mimi nawachemsha tu, ila goli ni halali kabisa, na hapa ndo tunaona umuhimu wa professional kwenye soka letu. Ingekuwa Dilunga au Mzamiru pale angedelay for nothing, Lakini huyo mkeraji nisiyempenda alikuwa faster sana, na wakati mwingine mpira unahitaji sharp brain ili kulazimisha goli. Okay, nimekubali ni goli halali. Hiyo ni post ya Jimmy Kindoki na unaweza ukapita kwenye ukurasa wake wa Instagram utaweza kuishuhudia hivyo, akipost ka video kafupi kwenye ligi kuu pale nchini Uingereza kukiwa na ile review ya VAR katika mchezo ambao ulikuwa unapigwa kule nchini Uingereza. Kisha caption yake ilikuwa imereflect moja kwa moja. Ukisoma hiyo caption yake vizuri, anasema huyo mtu ambaye ampendi, yani Bernard Morrison, huwa anamkera. Of course anasema mkeraji nisiyempenda, na Morrison alikuwa faster katika kuchukua maamuzi, japo amewacrush wachezaji wa kibongo kama Dilunga na Mzamiru, akisema ingekuwa ni wao wako kwenye position ile, basi angedelay kuweza kuanzisha mpira ule, asubirie pengine apige majalo moja kwa ajili ya kujaribu kupata ile mipira ya vichwa ama vitu vingine. Amesema yeye ni maoni yake Jimmy Kindoki, yeye ambaye ni shabiki maarufu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia nahodha wa Azam FC Aggrey Morris alivyoweza kuzungumza na kituo cha Azam TV alisema wame lose concentration mara moja, alafu wakaenda kufungwa. Kwa hiyo ni bahati mbaya kwenye mchezo na vitu vingine. Aliconfess, alikiri kwamba Azam wali lose concentration dakika zile za mwisho mpaka kuruhusu bao. Lakini cha ajabu alivyokuja kufanya interview na waandishi wengine wa habari alizungumza kitu tofauti na kile ambacho alizungumza na Azam TV. Hebu msikie Aggrey alafu
Una lipi la kuambia wana Azam? Nachoambia ndo mpira imetokezea. Ndio wenzetu wameanza haraka, lakini tunatakiwa na nyinyi vitu hivi mseme. Mpira umefaulu umetokea nje, mtu kaanza ndani ya box, tunaruhusiwa na kwa goli. Vitu hivi nataka na nyinyi ndio wa wazi mviseme. Msipovisema nyinyi mkiweka mapenzi mbele, tutarudi nyuma kila siku.
Aggrey Morris huyo nahodha wa Azam FC akilizungumzia goli hilo ambalo lilifungwa dakika za mwishoni na Luis Jose Miquissone. Lakini yote kwa yote mchezo sasa umemalizika. Azam FC wanaondoka tena msimu huu bila kupata kikombe chochote mara baada ya kupoteza fursa ya kutoa taji la ubingwa wa ligi kuu, lakini pia kombe hili la Azam Sports Federation Cup wamekwisha sukumwa nje kwenye hatua hii ya nusu fainali, lakini pia kombe la Mapinduzi ambalo walijiwekea ufalme kule visiwani Zanzibar na lenyewe wamelipoteza mara baada ya Dar es Salaam Young Africans kulinyakua msimu huu. Kwa hiyo Azam wanaelekea tena patupu katika msimu huu, lakini wanafukuzia pengine kushika nafasi ya pili, lakini pengine achievement nyingine ambayo kwao ni nzuri ni kushiriki michuano ya kimataifa msimu unaokuja. Hebu nipe comment yako, una lolote la kusema baada ya wataalamu hawa kuzungumza?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.